Na tayari tuko studio na mgeni wetu Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali. Kwa wale ambao wanatutazama kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media, Wasafi wanatusikia kutoka Zanzibar, Dar es Salaam na mikoa mingine, tukiwa na uongozi mzima pia wa Wasafi Media, tukiwa na mkurugenzi wetu Nasib Abdul maarufu kama Diamond.
Zangu za dhati kwa kunipa heshima hii ya kuja kufungua studio za Wasafi Radio hapa Zanzibar. Pili niseme studio zenu zinaendana na wakati tuliokuwa nao. Kwa kweli ni studio nzuri na ni mategemeo yetu kuona kwamba huu ni mwanzo, lakini mtazidi kukua zaidi na kuwa na mambo mengi zaidi. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kusema kwamba kama ilivyo kawaida ya vyombo vyote vya habari, majukumu makuu yenu ni matatu. Hotuba uliotoa leo ni nzuri kuliko ya wanasiasa wengi niliowasikia mimi. Umetuambia kwamba utaitangaza Zanzibar. Hili ni jambo muhimu sana kwetu. Zanzibar ni nchi ambayo inategemea kwa kiwango kikubwa utalii kwa uchumi wake. Tunahitaji kujitangaza, na kupitia kwenu wasanii mtusaidie kuitangaza Zanzibar. Na mimi nataka nikuambie, hakuna njia nzuri ya kuitangaza nchi kama kupitia kwa wasanii. Hawa wote ulioona wamesimama kule, wote wale wamekuja kukuona wewe. Kauli yako hapa ni nzito kuliko yangu. Kwa hivyo ninapenda nikushukuru kwa utayari wako wa kutusaidia katika kuitangaza nchi yetu katika swala zima la utalii, katika swala la uchumi wa bluu na mambo mengine yote ambayo serikali imeazimia kuyajenga. Asante sana. Kazi kubwa ya sekta hii ya habari kama tunavyotambua ni kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hivyo leo mimi ningependa niombe kwamba kwa kuzinduliwa studio hii hapa Zanzibar, basi jukumu lile la kutoa elimu kwa wananchi lifanyike kwa nguvu kubwa, na hususan elimu kwenye masuala ya amani, umoja, mshikamano na maridhiano kama ulivyosema Bwana Abdul. Nakushukuru sana kwa kutambua kwamba nchi inahitaji amani ili tuweze kuleta maendeleo.
Kituo cha Wasafi FM Radio kilisajiliwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar na kupatiwa leseni ya utangazaji kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2017, ambapo leseni hiyo ilitolewa kwa muda wa miaka 5. Tokea kuanza kwa kituo hicho, Wasafi FM Radio ilikuwa inatoa huduma kwa kutumia studio zake zilizopo Mbezi jijini Dar es Salaam, ingawa kituo hiki kilisajiliwa kwa mara ya kwanza Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kinyume na sheria namba 7 ya mwaka 1997. Kutokana na masharti ya leseni za utangazaji, vituo vyote vya redio vilivyopatiwa leseni na Tume ya Utangazaji Zanzibar vinatakiwa kutoa huduma zake za matangazo, ikiwemo kuweka studio kuu katika eneo ambalo masafa ndipo yalipotolewa. Hivyo kituo cha Wasafi FM Radio kilitakiwa kuanzisha studio ya matangazo hapa Zanzibar ili kukamilisha
Mheshimiwa Rais, dira kubwa ya serikali yako tukufu ya awamu ya nne, ya awamu ya nane imejikita katika uchumi wa bluu. Wasafi FM itaendelea kuhakikisha inawahabarisha wananchi kwa kutoa habari na makala mbalimbali ili ziweze kuelezea namna wananchi wanaweza vipi kunufaika na uchumi wa bluu kupitia bahari ya Hindi. Mheshimiwa Rais, Zanzibar inapokea watalii wengi kwa mwaka. Tunakuhakikishia tutatangaza utalii wetu wa Zanzibar ikiwa ni pamoja na maeneo ya uwekezaji kwa watalii, lakini pia fursa ambazo tunaamini kabisa Wazanzibari wanaweza kuzitumia kwa utalii unaofanyika.